Na bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Familia zipatazo 9 zimejikuta hazina pa kulala kufuatia nyumba walizokuwa wakiishi kuungua moto usiku wa kuamkia leo katika eneo la Kimara Saranga, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Mbali na nyumba walizokuwa wakiishi familia hizo, moto huo ambao chanzo chake inadaiwa kuwa ni hitilafu ya umeme umeteketeza maduka matatu na biashara, ambapo hakuna mtu aliyejeruhiwa katika moto huo ulioteketeza mali nyingi.
Ni kwamba mimi nilikuwa nimelala nyumbani kwangu ambayo si mbali na hapa. Sasa nikasikia watu wanapiga kelele moto, kwa hiyo ikabidi nistuke. Baada ya kustuka nikasikia dirishani nasikia kwa kuna nyumba inawaka moto. Ikabidi nikurupuke haraka haraka kupiga tochi saa nakuta ni saa 6:45. Ikabidi nitoke kuja hapa nakuta nyumba inawaka moto. Tukafanya juhudi za kuwapigia fire, lakini zile namba haziendi. Kila watu wakipiga, kumbe sio mimi tu, watu wengi tulikuwa ni kwamba wanapiga zile namba lakini haziendi. Sasa basi wananchi sasa ndio wakafanya juhudi ya kung'oa mabati ili moto usiweze kwenda kwenye nyumba zingine.
Hasara ni zaidi ya milioni 26 nimepata. Zaidi ya milioni 26 kwa sababu hiyo milioni 26 ni hela ya kununua mali. Ya kuuza ilikuwa kama milioni 30 na kitu hivi. Hela ya manunuzi ni kama milioni 26 hivi.
Kwa sababu ni juzi, hata wiki haijaisha nimetoka kufungasha vitu vya milioni 2. Hata wiki haijaisha tangu nifungashe.
Na wewe unatoa wito gani labda kwenye moto kama huo ambao umetokea na ukakutia wewe hasara?
Yaani ni kuwa tu makini kwa sababu sielewi mpaka sasa hivi umeme umetokea tokea, kwa sababu mafriji tunazimaga usiku. Kwa hiyo siwezi kujua moto umetokea, nimekuja tu kuambiwa kuna moto unawaka basi.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Waajiri Tanzania ATE leo kimewasilisha maoni yake kuhusu mapendekezo ya katiba mpya mbele ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba. ATE imeeleza kuwa pamoja na yale walioyapendekeza kwenye tume, wameitaka katiba kuzingatia swala la kodi zinazolipwa ambazo ni kandamizi ili zisilete athari kwa maendeleo ya taifa la Tanzania.
Vile vile tumeweza kutoa maoni yetu kuhusu swala zima la kodi mbalimbali ambazo zinabugudhi wanachama wetu ambao wanafanya biashara.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Swala la usafirishaji wa gesi kutoka Mtwara limeendelea kuwa na sura tofauti kufuatia ziara ya wazee walioeleza kutokea Mtwara kuja Dar es Salaam kuongea na Watanzania kupitia vyombo vya habari, huku wakieleza kuwa bado msimamo wa watu wa Mtwara unapinga swala la kusafirishwa kwa gesi hiyo. Wakiongea leo na vyombo vya habari katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo, wazee hao wamesema kuwa wamekuja jijini Dar es Salaam kueleza msimamo wa wazee wa Mtwara na wakazi wa mkoa huo ili umma usipotoshwe kuhusiana na swala la gesi.
Kubwa kabisa, watu wa Mtwara wanasema gesi haitoki mpaka tupate maelekezo. Mambo yote tuliyotoa katika tamko, waandishi wa habari, ni hayo hayo, hayapingiki. Ndugu zangu waandishi wa habari, ni kwamba sisi watu wa Mtwara tuna haki tuja hapa kwa kutumia nguvu zote kwa kilio kikubwa cha watu wa kusini, namna tunavyoonewa.
Sisi watu wa kusini tunawazaa watoto na hatuna cha kuwarithisha. Zao la korosho halipo imara hivi sasa. Inawezekana mwaka mwingine ikazaa na mwaka mwingine hakuzaa. Inawezekana mwaka mwingine ikateremshwa bei. Watoto wetu bado wanahangaika. Tumeliona hilo, watoto wanajaa Dar es Salaam na kuitwa kubadilishwa majina tofauti na sisi wazazi wao, wanaitwa machinga. Sasa Mwenyezi Mungu alipotupa hii gesi, tumeona ni ukombozi wa watoto wetu. Kama viwanda vitajengwa Mtwara, basi wao watashughulika na Mtwara yao kufanya kazi pale na kusafirisha. Wengine watachaguliwa wakasafirisha gesi kwenda nchi zingine au ndani ya Tanzania kwa heshima na taazima, sivyo wanavyopigwa hapa Dar es Salaam na kunyang'anywa mali yao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.